Sasa bidada amemchukua shoga yake na akaondoka naye mpaka nyumbani kwa mpenzi wake. Sasa huyu bidada anaishi geto pamoja na mshikaji wake, yani wote ni mademu BFF wake. Sasa leo anaondoka anaenda kwa bwana yake. Shoga yake akamwambia, ndugu yangu, na mimi niende nimuone shemeji ana maisha gani? Jamani, niende tu nimuone, kwani kuna shida gani kama nitajua mume wako mtarajiwa ni wapi anapoishi? Yani shoga yake akaona sio kesi, kwa kuwa mimi naenda na wewe unataka unisindikize, kwani kuna ubaya gani? Si akamchukua akaondoka naye mpaka huko nyumbani kwa bwana wake. Shoga mtu alivyofika, si mazingira akaanza kumchanganya, wacha aanze kupapenda. Shemeji kajipanga, jamani, ana nyumba nzuri, angalia sofa zake, kavutiwa, kanogewa, tamaa ikamwingia. Sasa muda si mrefu, yule mwenye bahasha yake akaondoka kwenda chooni one time. Bwana we, ni kama amemwachia fisi bucha. Bwana we, bidada si akaanza jamani, una kiti kizuri. Mara kakipalamia kiti, kainama, kamgonolea pale shemeji yake. Shemeji akaona hebu ngoja kwanza niangalie pembeni. Shemeji unaangalia pembeni? Bidada akamsogezea kabisa, anamwambia we nini? Hebu angalia nyama iko huku, kule ni mifupa tu. Unataka kongolo au unataka steki? Huku anamtikisia. Shemeji akaona hii ya moto, si akataka kuikwepa. Kuikwepa, bidada kaja kakaa pale pale. Yani ni kwamba kwani unanikataje mwanamke kama mimi? Hebu niangalie nilivyokuwa mzuri, yule sio mjanja. Mimi ni mtoto wa mjini, naweza nikakupa hata mchemsho. Shemeji akaona hapa huyu shemeji atakuja asababishe ndege anayemtegemea apeperuke. Sasa unajua alifanya nini mwamba? Kabla hajafanya alichotaka kukifanya, bidada amerudi anashangaa, kamzozo kanaendelea. Huyu akageuka tena, hii huyu mume wako vipi? Mwanamume wako ajabu ajabu huyu. Anataka kunibaka mimi, anataka kunibaka. Yaani kumbe ndo tabia yake jinsi ilivyo, wanaume wa ajabu wao wanachukua wa nini? Achana naye, mwanaume huyu ni wa ajabu. Shoga mtu akamaindi akaondoka. Mwanaume bembeleza bembeleza na wewe, mwanamke huyo. Ehe. Hey man, unajidai mashoga zenu, shoga shoga, unakuja kumtambulisha kwangu. Mungu atusaidie. Twende mwanzo huu hapa mzigo, alafu ndo utajua. Sasa huu BFF ulianzia wapi na ni kwa nini tena kama wanataka kugeukana? Sasa mchongo uko hivi, ndani ya geto moja wamepanga, yani yale maisha tunashare geto moja. Wanangu mnanielewa, kati hapo mjini Dar es Salaam maisha ni magumu, utalipa kodi mwenyewe unaweza. Bidada anaishi pamoja na shoga yake. Sasa maisha yao ni ya kawaida tu ya kuungaunga, watoto wa kike wanajipanga, wanaishi sehemu nzuri hivyo. Lakini sasa tofauti hao mabinti wawili ni kwamba kuna mmoja wazazi walimlea vizuri sana, ana maadili na anajua heshima ya mwanamke ni kuulinda utupu wako na sio kila mtu aufunue funue, inashusha kidogo blandi. Sasa kuna mwingine yeye anaamini blandi yake itapaa kwa kujipiga makeup na kutafuta wanaume wenye pesa, ili mradi tu amfunue funue, akiwa na pesa hizo za kuongwaongwa udangaji ndio itapandisha blandi. Wanapishana mawazo, lakini kila mtu anaishi maisha yake. Sasa wewe unayeishi maisha ya kudanga, we danga. Huyu mwingine ambaye ameamua kukituliza, yeye anakituliza tu. Sasa huyu mdangaji leo kalipata buzi huko likamuita viwanja vikali, bidada kajipula, kaenda kununua mpaka makeup mpya kabisa, yani kiasi kwamba atakavyotokea huko wakimuona wote waone yes, huyu hapa kabisa. Bosi amemuita kiwanja cha maana, kiwanja cha bei mbaya, bichi fukwe ile pale, maji yanagonga mpaka kwenye ukuta. Binti akaona hapa sasa, leo nimekamata buzi, nitalichuna mpaka halituamini. Salamu zisiwe nyingi, bidada akakaa, akaitwa mhudumu hapa alete menyu. Sasa alivyoleta menyu, cha ajabu ni kwamba huyu Taita anamwambia tusaidie tu maji. Bidada anasema tu maji vipi tena? Tunakunywa maji au tunakunywa, umeambiwa kama UTI hapa. Akaambiwa hapa vyakula vyao ni gharama, simudu kulipa gharama za vyakula hapa ni ghali sana. Kwa hiyo bora tu tunywe maji alafu tupige stori, tukitaka kula tutaenda kula miogo kule chini, kuna miogo ya bokoboko. Bidada kuna hebu ngoja kwanza. Yaani unasema hapa vyakula ni gharama, yani tunywe maji, yani unamaanisha nini? Sasa unamaanisha sina hela. Bidada akaona wewe ni mpumbavu, hauna maana. Yaani nakuona mtu una akili timamu, mubaba kabisa, kumbe wewe kibaba wewe huwezi kuwa mubaba wewe. Hiki kibaba ikabidi kiachwe hapa. Bidada akaona mimi natafuta mubaba, kinakuja kibaba hapa, hebu baki hapo. Bidada akateleza akaondoka, akamwacha mzee anaona haya sasa. Wakati bidada akiwa anaondoka, siku ikiwa mbaya ndugu zangu, yani hata vitu vizuri vyote vinageuka kuwa vibaya. Akakutana na huyu mwamba. Mwamba akataka kumsemesha bidada, samani dada, mambo. Bidada akamwambia hey, una shida gani? Kaambia samani, nilikuwa kama hutojali, nilikuwa natamani tufahamiane, tuzungumze. Naitwa Moses. Vipi wewe unaitwa nani? Bidada akamwambia wewe umechanganyikiwa hivi, wewe kumbe huna akili timamu. Kwa umekaa hapa unazuia, unavizia wanawake wa bei kali.
Bei mbaya, unataka kulelewa, si ndio? Unaangalia watoto wa kishua ndo unawashobokea. Yaani nyie mnaenda kwenye sehemu za starehe, mnakaa mnashobokea watoto wa kishua ili wawasaidie maisha, si ndio? Jamaa akaona dadangu, mbona umeongea vitu vingi? Bidada akateleza, karudi nyumbani, mzuka wote umekata, leo ni siku mbaya, mudi hana kabisa. Anasema yani kiukweli huwezi amini vilivyonitokea. Yaani unajua nimeondoka najua kabisa yule mpumbavu ana hela, kumbe ni kibaba tu, hata sio mubaba. Nikajua nimepata jitu la maana nitalichuna, naweza nikapata hata gari. Yaani nimeenda kukutana na vitu vya ovyo ovyo tu. Shoga yake anamwambia taratibu ndugu yangu, siku mbaya zipo kazini, kwa hiyo leo ndo kazini kwako kulikuwa kuna kazi. Hayo yote ni matokeo ya kazi. Bwana niache. Unajua nini kuhusiana na matokeo ya kazi? Wewe umekaa hapo umejivundika kama miogo. Subiri hapo. Binti akaona taratibu shoga yangu, mambo yasiwe mengi. Shoga mtu kiukweli wakalala. Sasa kulivyokucha leo baada ya kulala, kulivyokucha ikabidi waende kwenye mazoezi kidogo. Wana mchezo fulani hivyo wa kukimbia kimbia mazoezini, wanafanya mazoezi. So ikabidi waende wakafanya mazoezi kama ilivyokuwa utamaduni wao. Sasa wakiwa njiani huko wanaendelea kukimbizana nao mazoezi yao ya kila siku wanayoyafanya, ikapita chuma moja hivi. Chuma ikapaki, alafu akaitwa warembo, mambo bwana we. Shoga mtu ule mdangaji ndo kakurupuka wa kwanza. Hey, hey, salama mambo kaka. Akamwambia sio wewe, namuita yule. Kaitwa yule ambaye ameamua kukituliza. Mungu akiamua kukupa, hata ukijificha watu watakuona tu. Bidada akaitwa yeye. Samahani, nataka kuongea na wewe. Huyu mwamba ndio yule ambaye alikutana jana na huyu bidada, na bidada akawa amempuuza, akamuona hana kitu, kumbe mshikaji yuko vizuri, ana mawe kinoma, lakini anateswa na mahusiano. Anatamani kupata mwanamke ambaye anaweza akaja kugeuka kuwa wife material, kwa sababu anadanga nao hao wadangaji wa mjini na wameshindwa kumpa kile ambacho mwamba anaamini anastahili kukipata kwa mwanamke. Mwamba chapo akaongea na bidada na akatamani apewe namba yake ya simu. Bidada alikuwa na sita sita, lakini mwamba akamwambia si kwa nia mbaya, kuna mitikasi atazungumza naye. Bidada si akachojoa, akaitoa namba. Mwamba akaichola namba. Bidada anarudi kwa shoga yake, shoga yake anamwambia mbona unajirahisisha hivyo? Eti yule mdangaji anamwambia huyu eti mbona unajirahisisha hivyo? Mwanaume humjui, kakuita ushamshobokea, ushaenda na namba ushampa tayari, kila kitu hapo tayari. Taratibu. Mbona wewe ulikuwa ushasogea na hata ukuwa umeitwa wewe? Kwa unamaanisha nini? Wewe unashindwa hata kujua kama mtu ni mtu mbaya. Unamuona kabisa mtu mwenyewe yule. Vipi kama akikutumia kafara? Utakuja kugeuzwa kafara na watu. Kwanza anaonekana gari sio la kwake lile. Yule ni dereva. Tunamjua, si ndio yule nilokutana naye siku ile. Alikuwa anazurura pale Coco Beach anavizia watoto wakishua. Bidada akaona he, mdomo koma. Hebu niache bwana, mimi nishampa namba, tutajua huko huko. Watu si wakaanza kuwasiliana. Mawasiliano yalienda sana, yalienda, yalienda, yakafika mbali mpaka usiku. Bidada yuko busy tu na mwamba, wanachati, wanazungumza, huku shoga yake na yeye naye kaishali kulupua danga lingine, anamwambia tu kuhusiana na danga alilolipata. Ni zuri, ni handsome boy, alafu lina pesa. Hakika hili litampa kila kitu ambacho yeye anakitaka kwenye maisha. Mwamba kwenye maisha ya ukweli anaishi na mwanamke wake. Ila huyu mwanamke wamekuwa wakipelekeana moto sana, changamoto ni nyingi sana, kwa sababu mwanamke kuna misimamo yake ambayo anaamini yeye inapishana na misimamo ya mwanaume wake. Kwa hiyo kidogo lazima ukute kuna tibuka. Ni mwanamke ambaye anajiona ni matawi sana, mashauzi ni ya kutosha kiasi kwamba mpaka mwanaume wake anakuwa hapendi kabisa. Kila anavyojaribu kuzungumza na mwanamke, kumrekebisha, kutaka kumbadili, amwambie ni aina gani ya mwanamke anayemtaka, mwanamke anakuwa mbogo, haelewi kabisa. Sasa unajua changamoto nyingi za kwenye mahusiano ni kwamba watu wako kwenye mahusiano lakini mahusiano yao yanapoteza uelekeo na watu wanashindwa kujua yanahusiana na nini, pale ambapo unakuta tunapishana. Sasa mwamba yupo kwenye mahusiano lakini nje anatafuta mahusiano mengine. Ni kwa sababu mahusiano ya ndani ameona ni kidonda, hakiwezi kupona. Kukitibu ni kutibu donda ndugu. Kwa hiyo mwamba anaamua kama vipi atafute tu mahusiano mengine, huenda yakaja kumpa furaha na amani kabisa. Mifumo ya wanaume wengi ambao hatupendi makelele. Mwanamke jirekebishe, ukileta mikelele tunatengeneza mahusiano yanaweza kutupa utulivu. Na maisha nataka nife mapema, ulinileta wewe. Bidada anachati mpaka usiku wa manane na yule mwamba. Shoga mtu anageuka anamwambia unachati na huyu mwanaume, umenogewa naye kweli, umekolea. Bidada anacheka tu, amwambii kitu chochote. Mwamba naye yuko na mkewe kalala kitandani, lakini anachati na kile kimada kinoma noma, yani kilo mbaya. Mwanamke mbona upande kitandani kuja kulala? Mwamba anasema anafanya kazi, kwa unawezaje kuacha kazi? Kumbe anachati tu na kimchepuko. Wakakubaliana watoke out. Ilivyofika siku ya kutoka out, bidada akavaa vizuri kabisa, akapendeza, inabidi aondoke, anaenda kutoka out na mshikaji. Mshikaji naye kamwaga mwanamke wake, kaondoka kaja out na binti. Wamekaa wamezungumza vitu vingi sana, mitongozo imetembea ya kutosha. Ni bidada mpaka wanaondoka hapa, bidada tayari anaona nimeshapata mwanaume.
Mwamba akamdrop bidada mpaka nyumbani. Bidada anaona maisha ndo haya kabisa. Shoga yake anamwambia hebu niambie ilikuwaje huko mwanaume vipi? Bidada anamwambia kiukweli huwezi amini, yule mwanaume nimemkubali sana na ni mwanaume wa maisha yangu kabisa. Bidada anamwambia huwezi jua, yani wanaume kama wale wanakuwaga ni waongo. Yule anaweza kata ni mlinzi wa bosi yule. Unapopata mwanaume kuna wakati mwingine kuna vitu mtoto wa kike kausha. Sio kila kitu lazima uende ukamsimulie shoga yako. Vitakusaidia kitu gani kila kitu ukiwa unasimulia? Sasa mwamba baada ya kulipata lile penzi kule nje, ikabidi vianze kuanzishwa visa humu ndani ili haya mahusiano yafe tu, mengine yazaliwe, kwa sababu tayari kuna mwanamke anamuona yuko kule nje anampa amani. Sasa wakati wakiwa wanaendelea na huo mchakato, katikati ya safari huyu mwanamke akaja kugundua mwanaume ambaye nipo naye kwenye mahusiano ana mwanamke nyumbani kwake. Bidada ilimuuma kinoma, akamaindi na akaona kabisa anakata utepe. Haikuwa malengo yake kuwa na mwanaume ambaye huyu mwanaume ana mke nyumbani. Kwa akaona huyu mwanaume mimi namtupa na mkataa. Kumbe asijue kipindi hicho ndo kipindi ambacho mwamba anapambana kuhakikisha yale mahusiano kama vipi, kama yanakufa yafe tu, ayavunje tu ili mambo yasije yakawa mengi. Mwamba anamfuatilia bidada, bidada anamwambia haki ukweli mimi sitaki tena. Mimi nilikuwa najua uko mwenyewe lakini kumbe una mwanamke wako. Jamaa anamwambia nisikilize, nipe nafasi nikwambie, huyo mwanamke hayupo, sio mwanamke ambaye anadumu. Ni mwanamke ambaye anapita kama bwana, kweli wewe unakuwa ni muongo. Mwamba ikabidi apate nafasi azungumze na bidada, amuingize tena kwenye mfumo. Bidada akaingia tena kwenye mfumo wa muuni. Wakati muuni akiwa anatafuta sababu na visa vya kuachana huyu mwanamke, leo sikamfuma na mwanaume mwingine. Valamai likawa la kutosha hapa, vulumai vulumai, wana we. Chizi akaona nimeshapata sababu kabisa. Sababu ishapatikana, si akaachana na yule mwanamke. Ikabidi aanzishe majeshi kwa huyu mwanamke mwingine ambaye alimpata. Kipindi ambacho majeshi yamerudi kwa huyu mwanamke mwingine aliyempata, huyu mwanamke yule shoga yake mdangaji, na yeye alipata mwanaume huyo akawa anamsifia, kumbe ni mume wa mtu. Bwana we, limefumaniwa huko, limepigwa, limerudi halielewi, linalia kama toto. Shoga mtu ndo analazimika kumbembeleza. Hata chakula eti anashindwa kula kwa sababu nilitegemea yule mwanaume atabadilisha kila kitu, atabadilisha maisha yangu. Wewe mtoto wa kike, tafuta hela, acha mambo ya kijinga. Mwanaume atabadilisha kila kitu, amekuwa Mungu huyo. Babako mzazi ameshindwa kubadilisha kila kitu, unamtegemea mtoto wa mama mkwe ndo abadilishe? Bwana we, mambo yalikuwa ni mengi, inabidi wabembelezane, hata kula unalazimishwa ili ule kwa sababu mume wa mtu amekuacha. Ni vitu vya ajabu. Mchizi naye kaachana na mkewe huku, mambo yameshakuwa mengi. Mchizi hata kukaa kwenye kiti anaona sio kweli, anakaa chini, mitungi anakunywa mitungi ya kutosha. Dada wa kazi anahangaika tu. Mwamba akampigia simu bidada na akatamani bidada wakutane, na ikafika siku kweli wakakutana. Bidada akaingia kwenye gari pamoja na shoga yake, wakaondoka mpaka nyumbani. Walizungumza sana na mshikaji, na baada ya kuzungumza mambo mengi ikabidi penzi linogeshwe tena, maana mchizi alimpa uhakika bidada kuwa yule mwanamke alokuwepo tayari hayupo kwenye maisha yake na wamekwisha kuachana. Bidada akaanza kupata luti za kwenda nyumbani kwa mshikaji. Akawa anafika nyumbani kwa mshikaji akajua maisha ukweli ya mshikaji. Mizagamuo ikaanza kutembea. Tayari hawa wana mahusiano na yameshamili kabisa. Leo bidada akawa anatolewa out. Bidada akawa anaondoka anaenda nyumbani kwa mchizi. Sasa shoga yake akamwambia, sikia nikwambie, ona unaonaje kama na mimi nitaenda na wewe? Unajua sio mbaya kama nitaenda, shemeji yangu na mimi anijue, au kuna ubaya wote? Dada mtu akujua kama shoga yake anamwambia hivyo ni kwa ubaya, si kwa wema, ni mtu mwenye husda. Sikamkokosa shoga yake, kaja naye mpaka nyumbani kwa basha yake. Makosa makubwa, unampeleka shoga yako kwa bwanako wa nini? We nenda ukakazwe, urudi nyumbani kwenu peke yako, unaenda usindikizwe, utasindikizwa mpaka kwenye penzi. Bidada amefika, kakumbatiwa, mahaba ni ya kutosha. Sasa vyote hivyo vikiwa vinafanyika, bidada asijue shoga yake anapata maumivu makali akiona mahaba na namna ambavyo huyu mwanaume anampetipeti sana mwenzie. Ikumbukwe siku ya kwanza kabisa, mtu wa kwanza kukutana na huyu mwamba alikuwa ni huyu shoga mtu, ila tu ujeuli na kuangalia watu na kuwajaji pasipo kujua undani ndio ilopelekea mpaka akamkosa huyu mwanaume. Eti sasa hivi anaanza kumwekea mitego. Baada ya shoga yake kuinuka kwenda chooni, mara anajifanya anataka kuangusha meza, anainama, mara anamsogelea anataka kumbusu, mara anafanya nini? Yani anampa mitego na anamwambia, angalia supu hii hapa, nyama iko huku, ile kongolo tu achana na ile pale. Ile kongolo mimi ndo nakulaga ile, ile ndo tamu.
Bwana we, bidada si akamkumbatia, anataka kumpiga, bwana niache bwana, mbona unataka kunilazimisha? Ghafla alivyosikia shoga yake anakuja, akaanza, mwanaume ni wa ajabu, kumbe wewe ni mshenzi. Yaani kisa niko ndani kwako unataka kunibaka, unataka kunibaka, afu eti wewe ndo unataka umuoe shoga yangu. We, he, shoga yangu huyu mwanaume hakuna mwanaume hapa, achana naye kabisa, hafai, hafai. Alikuwa ananifanyia vitu vya ajabu hapa, kanitomasa tomasa hapa mpaka akanitia kidole hapa, sio mtu mzuri kabisa huyu. Yaani hui, he, unasema umepata mwanaume, unamsifia mwanaume mwenyewe huyu huyu. Yaani shoga yangu wewe jiandae. Shoga mtu kanuna kweli, akaondoka kwa hasira. Mwanaume alitamani sana azungumze na mwanamke kumwambia shoga yako ndo alotaka mimi kunishawishi, mimi nimekataa, lakini ikawa ngumu, mwanamke amesepa nyumbani. Sasa si wanaishi nyumba moja, wote wakakutana geto. Walivyokutana geto, bidada akamwambia shoga yake, una roho mbaya sana, we mbaya. Kumbe sababu zote za kunitaka mimi nikupeleke kwa bwana wangu, ulikuwa unataka uende ukafanye vitu vyako vya ajabu, si ndio? Na kujua vizuri tabia yako. Wewe ndo uliokuwa unamshawishi yule mwanaume, sio yeye anakushawishi wewe. Nimeondoka pale tu kwa ajili ya kukuheshimisha, sijataka kukuvunjia heshima. Una roho mbaya sana, unaumia kuna mimi nimepata yule mwanaume, si ndio? Bidada akaanza kumtolea mineno kweli, anamwambia we kumbe ni mbaya kwa kiasi hicho, si ndio? Sawa, tabia yako nimeijua, nisamee mimi mjinga nilokubeba wewe nikakupeleka kwa mwanaume wangu, sitorudia tena, nimejifunza, wewe ni wahovyo kweli. Bidada lilimshuka, akawa mpole na akaona ameumbuka, japo alikuwa anakomaa, mwanaume alikuwa ni wa kwangu, mimi ndo wa kwanza kukutana naye. Sawa, wewe wa kwanza kukutana naye, kwa nini hauko naye niko naye mimi? Nilikupokonya, nilikukuta naye, si nimekukuta sio mtu wako, au ulishawahi kuwa naye kwenye mahusiano? Mwanaume anaponichagua usiumie. Mbona una wanaume wanakuchagua, mimi siumii? Wewe unateseka kitu gani? Roho inamuuma, bidada ameshushuliwa, ikabidi awe mpole. Sasa atafanya kitu gani? Bado inamuuma kule, mapenzi yametaradadi. Bidada anataka kuolewa kule, afungiwe ndoa kabisa, awe mke wa mtu. Sasa haka kanaumia kuona mwenzangu ndo anayeolewa, mimi siolewi. Sasa wewe unadanga kila siku, inachapwa inachapwa, mwanaume nani anakuja kula makombo? Wanaume wanataka wanawake waliotulia ndo waweke ndani. Imemuuma kiasi kwamba akabidi ajifanye kama anajirudi, atumie silaha ya mwisho wa maangamizi ya kumwangamiza ndugu yake. Akamwambia, nisamehe sana, najua nilikosea, nilichokifanya kiukweli sio kizuri. Nitamani yule mwanaume unajua wewe wa kwangu, kwa sababu mimi ndo wa kwanza kukutana naye, lakini nimeshakubali na matokeo kuwa yule ni mwanaume wako na nitamheshimu kama shemeji yangu. Tusameheane, sisi ni ndugu, tumeishi pamoja kwa muda mrefu, na ngoja niandae chakula kwa ajili ya kusherehekea. Wakati anaenda kuandaa chakula kama sehemu ya shukrani baada ya shoga yake kumsamehe, bwana we, sikachukua sumu akatia kwenye chakula cha yule shoga yake, eti anaona bora tukose wote, yani bora ufe, yani anataka amuue shoga yake ili yeye abaki na yule mwanaume. Angalia namna gani marafiki wanakuwaga wabaya mbele ya safari. Bwana we, wakati anafanya hilo tukio, kumbe bidada akamchungulia, akamuona, akamwambia mwanaume wake, naomba unisaidie, chukua polisi waje sasa hivi hapa nyumbani kwangu, maana kuna mtu kaniwekea sumu anataka kuniua. Kimetengwa chakula, anamwita shoga yake, njoo tule. Kabla shoga yake hajakaa kula, mlango unagongwa, shoga mtu anaenda kufungua, wanaingia polisi pamoja na yule bahasha yake. Binti anaambiwa yuko chini ya ulinzi kwa kosa la jaribio la kutaka kumuua mwenzie. Mimi sijataka kuua, kwa nini? Akaambiwa sasa kama hujataka kuniua, jaribu hiki chakula, kula hiki chakula ulichokuwa umenitengea. Bidada si akashindwa kula chakula, akakamatwa yeye na sahani yake ya ubwabwa, ikafanyiwe vipimo ionekane sumu ipo kwa kiasi gani, na atajibu kwa nini alitaka kumwekea mwenzie sumu. Ikiwa tu ukitaka kujiua wewe ukikamatwa unafungwa, vipi ukitaka kumuua mwenzako unafungwa mara mbili. Bidada akabaki ameopoa dodo lake, yani akabaki na mwanaume wake alokuwa kizuizi, kidudu mtu kikaenda jela. Bado huko hapo unapata bwana yako, bwana anakujali, anakuhudumia, ndo kwanza unaanza kutangaza, hey, yule mwanaume nakwambia, yani ananihudumia, anavyonisaidia, maneno yote unamaliza. Sasa kinachokukuta yule unayemsimulia ana maseke, maisha ni magumu, ana wanaume wanampiga mkopo kila siku. Nakwambiaje, hata kwa mganga ili amchukue huyo mwanamke huyo mwanaume anayekuhudumia hashindwi kwenda. Endelea hapo hapo, mpumbavu, unashindwa kuangalia maisha yako, unaweka maisha yako wazi tu kwa mashoga zako, naamini kitu gani? Bye bye.